Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikupe dalili 10 kwamba unaweza uwe na karama ya roho ya uponyaji. Unaweza kuwa na karama ya roho ya uponyaji. Dalili hizi ukiziona, anza kujua Mungu amekupa kipawa. Kumbuka, karama ya roho ya uponyaji ni uwezo uliopewa na Roho Mtakatifu kutoa uponyaji wa kimiujiza kwa miili au kwa roho za watu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:7 mpaka 10a nasema hivi kwamba basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana kwa moja. Kwa Roho hupewa ujumbe wa hekima, na mwingine ujumbe wa ujuzi katika Roho yeye yule, na mwingine imani katika Roho yule yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho mmoja, na mwingine nguvu za kufanya miujiza. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba una uwezo wa kupewa karama ya uponyaji. Kwa hiyo ni kawaida kupata changamoto au kushambuliwa kiroho katika eneo ambalo Mungu anakusudia kukutumia. Una uwezo wa kuanza kushambuliwa kwenye kusudi la pale Mungu anapotaka kukutumia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba muda mwingine kwenye maisha ya mwanadamu tunapojaribiwa tukashinda, ndipo uwezekano wa Mungu kututumia kwa viwango vingine unakuwepo. Kwa hiyo si kila anayepata kipawa cha kimungu kwamba lazima aumwe. Kwa hiyo usije pia ukajenga hiyo mentality, hapana. Kila mmoja hupatikana au hupewa kipawa kulingana na mapenzi ya Mungu au kupingana na kutokana na ile roho yake ya Mungu aliyowekwa ndani yake alivyo na uhusiano naye. Kwa sababu unapozidi kufanya mapenzi ya Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, na ukawa tayari kujitoa, ina maana hapo ndipo Mungu anao uwezo wa kukupa karama bila kujali umeumwa, hujaumwa, kupitia magumu, hujapitia magumu. Mungu yupo, anaweza kukubariki kwa namna yoyote. Sasa dalili hizi 10 zizingatie. Ya kwanza ni kutamani kuona watu wakiponywa. Ukiona una ile kiu, shauku, mahitaji ya watu kuona wanaponywa kimeujiza, ndugu yangu, hapo jua kuna karama. Nikiwa na maana gani? Unaanza kujisikia kuhusu uponyaji. Watu wengine wanapoonekana wakifanya kile kitu, unakuwa unatamani, una njaa, unaona kiu ya uwepo wa Mungu, uwezo wa kimungu. Hamu ni ya muda mrefu ambayo inakuwa inawahitaji watu wapone. Kwa hiyo ukiona una hamu ya watu kuponywa, jua Mungu ameweka kipawa cha uponyaji ndani yako. Lakini pili, unawahimiza wengine kupokea maombi ya uponyaji. Unawahimiza wengine kupokea maombi ya uponyaji. Hapa inakuwaje? Ni nini kinatokea? Unashangaa kwamba unaamini katika kuwaombea wagonjwa na kuwatia moyo wengine mara kwa mara kupokea maombi. Ikiwa mtu atashiriki hayuko sawa, sirika yako ya kwanza ni kuomba. Mtu anapitia magumu, anapitia changamoto, anapitia vikwazo, wewe unaamini katika muujiza kwamba atapona kwa njia ya kimungu. Ukiona hiyo, ina maana Mungu ameweka kipawa cha uponyaji ndani yako. Lakini pia unawahimiza watu kuliko kwenda sehemu nyingine au kwa waganga au kwa hospitali, kwanza waombe, na unaamini kwamba kweli watapona. Kitu cha tatu, unashangaa unabii au hisia ya muda mrefu ya wito wa Mungu inaanza kuonekana. Hapa ni nini kinatokea? Cha kwanza hapa kwenye pointi ya tatu, kwanza unaweza kutazama nyuma kwa nyakati za zamani ulipopokea wito wa Mungu kwa huduma ya uponyaji. Lakini cha pili, utaangalia mistari muhimu ya Biblia imezungumza na wewe binafsi kuhusu wito wako kwa huduma ya uponyaji. Lakini pia huenda pia umepokea unabii wa kibinafsi kuhusu Mungu akikutumia katika huduma ya uponyaji. Kwa hiyo utaangalia mistari, utaangalia wakati wako uliopita, utaangalia pia kama unabii umetolewa juu yako kwamba una karama, au nyingine unaweza uangalie ndoto unazoziota. Je, unaota ukiponya watu? Na hicho pia kitaweza kuwa ni kigezo. Lakini kitu cha nne cha kuangalia, unavutiwa kuelekea huduma ya uponyaji, unavutiwa kuelekea katika huduma. Ukiona una mvuto, ile shauku ya kuwa tayari kuingia kwenye timu ya kuwaombea wagonjwa, kuwa tayari kwenye timu ya uinjilisti wa uponyaji, kuwa kwenye timu ya kutoa huduma ya maombi au timu ya maombi kanisani au madhabahuni, Hapo jua una karama pekee ya uponyaji na Roho Mtakatifu yupo anaichochea ili uanze kuifanyia kazi. Lakini cha tano, umepokea uponyaji muhimu. Je, umejionea mwenyewe nguvu za Mungu za uponyaji kwenye maisha yako na kukutana naye kumekuwa imani yako kwa Mungu kuponya wengine? Je, wewe ulikuwa ni mtu ambaye unapitia changamoto fulani ukaona Mungu amekuponya na wewe ukajenga ile sirka na shauku kwamba yesi, Mungu mponyaji, kama ameniponya mimi basi na mimi naweza nitumike kuwaponya watu wengine kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha sita, umekuwa na majaribio katika eneo la afya. Umekuwa na majaribio katika eneo la afya. Wewe na wengine wa karibu wako wamekuwa na majaribio makali katika eneo la afya yako. Kwa mfano, magonjwa na matatizo mbalimbali yanawaandama au yanakuandama au yanaandama familia yako. Na kama unavyojua kwamba wewe unatembea na neno lake, kwamba neno lake linaweza lipone na yeye ni mponyaji. Kwa hiyo kupitia hiyo unaweza uwe ni chachu ya kuwa tayari kuwaombea watu wengine na wakapona. Lakini kitu cha saba, umepitia wakati mgumu katika huduma yako ya uponyaji. Umepitia wakati mgumu. Kwa mfano, ulikuwa unawaombea watu na kuwaona wakiponywa, lakini tangu wakati huo umepitia wakati mgumu na mgumu unazidi kutokea kwenye maisha yako. Umekuwa na nyakati za kukaa katika jangwa, unajaribiwa, ambapo kwamba unaona shaka kama una karama. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye uliwahi kuombea watu, baadhi wakapokea, baadhi wakapona, baadhi miujiza ikatokea, watu wakaponeka. Lakini sasa kwenye safari yako unaanza kupata mashambulizi. Yanapotokea mashambulizi, unaanza kujiuliza, hivi kweli nimeitwa, nina karama hii? Ni kweli una karama, ila inawezekana unapitia hiyo kujaribiwa imani yako. Je, utaweza kusimama na kumtetea Mungu aliye hai au utaweza kuja kuteteleka na kuacha? Kwa hiyo unachohitaji pale ni kuzidi kuimarika zaidi na kutokubali kutetereka. Lakini kitu cha nane utakachoweza kukiona kama una karama ya uponyaji, unaanza kuvutiwa na kuweka vifaa katika eneo la uponyaji. Nikiwa na maana gani? Uko tayari kuwafanya maandalizi, labda ni neno la Mungu, labda ni Biblia juu ya kitu cha uponyaji. Nikiwa na maana gani? Uko tayari kucheza na fursa ya kufundisha, kushauri, lakini pia na mafunzo katika eneo la uponyaji. Lakini pia je, moyo wako unashangilia na kurukaruka unapokuwa umepata fursa ya kuwaombea wagonjwa? Unahitaji waombee wagonjwa, watu wapone, watu wafunguliwe. Hiyo kiu ni karama ndani yako. Tisa, viongozi, tambueni karama yenu ya uponyaji. Lazima uwe tayari kutambua. Kwa sababu gani? Utaona katika ndoto au utaona katika watu unaowaombea, watu unaoshirikiana nao, watu unaohudumiana nao. Kwa hiyo kama kiongozi lazima uweze kujua kwamba je, mimi nina wito? Kwa sababu wito utaweza kujua, utaweza kuona msukumo wa ndani. Lakini 10, watu wameponywa kupitia wewe. Jiulize hilo swali, kama watu wamepona kupitia wewe, jua moja kwa moja una karama. Kama kuna watu wamefunguliwa kupitia wewe, jua moja kwa moja una karama. Kama watu wamepokea uponyaji kupitia wewe, jua wewe una karama. Maisha ya watu wengi duniani hapa tunajikuta tunahitaji, lakini hatutaki kuchukua hatua, kwa sababu hakuna mtu yeyote ataweza kujua wewe una kipawa kama hutohusika moja kwa moja. Anza kuombea watu, anza kuwawekea mikono, anza kuwabariki watu, anza kuomba uponyaji juu yao, na hapo ndipo utaanza kutambua Mungu akitenda jambo kubwa kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo unapotambua karama yako, jua moja kwa moja huo ndo mwanzo mzuri wa kuanza kumpendeza Mungu. Maisha ya duniani unapoishi bila kutambua kipawa cha uponyaji ndani yako, lazima jua moja kwa moja hiyo ni hatari, kwa sababu unakoelekea ni kwamba unaweza uje ufe bila kutimiza kusudi la Mungu. Mungu anakupa kipawa ili kutimiza kusudi lake, sio kwa ajili ya kufurahisha au kupata maslahi au kutafuta utajiri. Unapokuwa na karama ya Mungu ukaitumia kama chanzo cha kitega uchumi kwanza, chanzo cha utega uchumi kwenye maisha yako ni hatari sana. Mungu atakubariki unapofanya kazi yake, ila usifanye kile kipawa kama chanzo cha kutengeneza pesa, kuwanyonya watu na kuwafanya watu wazidi kukosa mwelekeo, kwa sababu wewe umepewa hiyo karama na kuanza kuwadanganya. Unapoanza kuwadanganya ili waibie watu, Ina maana hapo ndipo Mungu hukichukua kile kipawa na ukaanza kuteseka. Ni wenda asikichukue, lakini nguvu ya uponyaji itapotea na watu hawatopokea tena, na mwisho wa mwisho hauna kazi tena. Naitwa Apostle, ningependa tuma maombi 12. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri, vitabu vya ndoto na kiroho na vitabu vya kiroho na vipawa mbalimbali, lakini pia vitabu vya mahusiano na utajiri na mafanikio. We love you, God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.